All right, after that, we're going to look at our Farmer of the Week, where we are going to explore how and hear women in the Maasai community, how they are breaking cultural barriers and transforming their lives and therefore boosting livelihoods, of course, and nutrition through poultry farming.
Sisi Wamasai sio watu wanapenda kufuga kuku ama kukula nyama ya kuku ama kukula mayai. Unajua ukionekana ukikula mayai huwa wanasema unakula watoto wa wengine, yaani unaambiwa unakula mtoto ama ile kitu ya kutengeneza mtoto unaambiwa. Sasa unaona tu hawapendi. Lakini wakati nilijiunga na kikundi nikaingia hiyo chama, tulifundishwa na nikajua faida. Nikaanza kufuga kuku wawili, nikapata mayai, ninakula na watoto, tukaanza kuzoea kukula pancake kwa sababu tulikuwa tunapenda kukula mayai hivyo, unasikia tu haupendi. Lakini tulianza tukakula kula pancake, tukazoea tukakula mayai, tukaanza sasa kujua kukula nyama ya kuku. Kwa wakati tulianza kujiunga na chama hiyo ya Rural Women Network, tulifundishwa kwamba kuku ako na faida na tena iko na pesa ya karibu sana. Sisi kama wamama, unajua Wamasai wanaume hawapendi mambo ya kuku. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi wamama tunapenda hiyo ndio kazi ufugaji ile kidogo utaweza fanya, kwa sababu wazee hawatambui ile kazi ya ile ufugaji wa kuku, hawaonelei kama kuku iko na faida ama iko na pesa. Hiyo ni ng'ombe ya wamama.
Some kitambo kidogo nilitembea in one of the families kufanya hizi trainings, and then mzee wa boma akaniambia, mimi saa hii ndio nimejua umuhimu wa kuku because 2 weeks ago watoto walifukuzwa school fees, hatukuwa na pesa, nikapeleka kuku, nikapeleka mbuzi sokoni, we didn't sell them because kidogo bei iliteremka, so nikaona hiyo itakuwa kuwaste mbuzi wangu, sitawauza. And then yeye mama akaenda na jogoo wanne sokoni, akauza 1500 jogoo wanne, akapata, how much is that? Is that 4800, right? 1500 by 4. That's good money. Na watoto they only needed 4000, ndio ilikuwa balance, walikuwa high school. So mama akapata ile pesa na akarudisha watoto shule. Baadaye jioni mzee akakuja akasema, "Ai, mimi mama, mimi nimeshindwa na hawa mbuzi, wacha watoto warudi nyumbani mpaka hiyo soko ingine, which is next Monday." Ah, mama akasema, "Ah, hapana, usijishughulishe, mimi nilishapeleka watoto shule." Akamwambia, "Tuliwapeleka, pesa umetoa wapi?" "Si niliuza wale kuku wangu na waitanga ndege."
Indeed, right there.